Karibuni katika podcast hii ya Chahali and ChahaliPodcast, na leo ni episodi ya 4 na katika season hii ya pili, na leo ninafanya mahojiano na Mtanzania mwenye makazi yake hapa Uingereza, Bwana Watengere Kitojo.
Kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kuungana na wewe katika kipindi hiki kizuri cha kuelimisha jamii yetu.
Yeye ni mtengenezaji wa filamu pamoja na majukumu mengine, lakini zaidi atatueleza yeye kuhusiana na hii taaluma na fani ya utengenezaji filamu.
Kama ambavyo umetaka kujua kwamba mimi ni nani, mimi ninaitwa Wetengere Kitojo, nimezaliwa Upareni, nimekulia Upareni,
Kwa hiyo katika maongezi haya nampatia maswali ambayo na yeye atatupatia majibu, lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya kumsaka na kufanya mahojiano naye ni ukweli kwamba filamu yake ya Upanga Kingdom imeteuliwa kuwania tuzo za hii inaitwa RTF Festival.
na katika maisha yangu muda mwingi sana nimeutumia Upareni, ambapo kule nimekwenda shule kule elimu ya msingi. Baada ya elimu ya msingi nikatoka nikapata elimu ya sekondari. Nilipotoka nikaanza sasa kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kujiendeleza. Sikuweza kufanikiwa kwenda high school form 5 na form 6. Matokeo yake nilikwenda college, nilikwenda nikasoma Kenya, Nairobi, nilikwenda kusomea computer science.
Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao wanawania tuzo hiyo kutokana na hiyo filamu yake ya Upanga Kingdom, lakini zaidi atatueleza mwenyewe katika mahojiano haya.
Baada ya computer science, ile diploma ya computer science, nikarudi Tanzania, nikakaa muda kidogo, nikapata nafasi ya kwenda Uingereza kusoma.
Karibuni sana na karibu ndugu Tengere kwa mahojiano haya. Swali la kwanza ni je, Watengere Kitojo ni nani? Majina yako kamili, pengine unaweza pia kutueleza jinsi ulivyotoka Tanzania mpaka kuja hapa nchini Uingereza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi zako hizi za utengenezaji filamu.
Nilipokuja kusoma Uingereza nilikuwa nimekuja kusomea computer science, lakini kwa kuwa exposed na mambo ya filamu zaidi ikanisababisha ni shift kutoka kwenye computer science kwenda kusomea mambo ya filamu.
Kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza
Na mimi nilikuwa nilivutiwa sana na filamu.
kuungana na wewe katika kipindi hiki kizuri cha kuelimisha jamii yetu.
Mara ya kwanza kabisa nilipoweza kuona filamu kule Upareni, walikuwa wanaleta zaidi hizi educational films ambazo zilikuwa zinakuja sana sana ni kwa ajili ya kilimo cha kilimo bora, kwa mfano kahawa.
Kama ambavyo umetaka kujua kwamba mimi ni nani, mimi ninaitwa Wetengere Kitojo, nimezaliwa Upareni, nimekulia Upareni, na katika maisha yangu muda mwingi sana nimeutumia Upareni, ambapo kule nimekwenda shule kule elimu ya msingi.
Upareni kulikuwa na kahawa sana, watu wanalima. Miaka hii naona wamekata ile mikahawa, kwa hiyo kile kilimo hakipo. Kwa hiyo kilimo cha kahawa walikuwa wanaleta hizo filamu, na pia ilikuwa sio tu kahawa, ilikuwa inaunganisha na kilimo cha pamba.
Baada ya elimu ya msingi nikatoka nikapata elimu ya sekondari. Nilipotoka nikaanza sasa kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kujiendeleza.
Ni moja ya filamu ambazo nilizipenda sana, na wakati huo nilikuwa sina elimu na wala sijui kwamba inafanyika vipi, ila nilikuwa nimevutiwa tu na jinsi ilivyokuwa.
Sikuweza kufanikiwa kwenda high school form 5 na form 6. Matokeo yake nilikwenda college, nilikwenda nikasoma Kenya, Nairobi, nilikwenda kusomea computer science. Baada ya computer science ile diploma ya computer science nikarudi Tanzania, nikakaa muda kidogo, nikapata nafasi ya kwenda Uingereza kusoma.
Baada ya hapo nilipokwenda kusoma Nairobi, Kenya, kidogo kule wenzetu wako advanced. Kwa hiyo kukawa na hizo television, sinema zikawa zinanivutia.
Nilipokuja kusoma Uingereza nilikuwa nimekuja kusomea computer science, lakini kwa utengenezaji wa filamu ni kitu ambacho kinachukuliwa kwa kipaumbele sana na kinathaminiwa sana.
Nilipokuja sasa Uingereza nikakutana na kwamba wenzetu kama ambavyo tunafahamu, kwa kuwa exposed na mambo ya filamu zaidi ikanisababisha ni shift kutoka kwenye computer science kwenda kusomea mambo ya filamu.
Basi nikavutiwa, ikabidi niende nikasoma degree ya kwanza na baada hapo nikasoma masters.
Na mimi nilikuwa nilivutiwa sana na filamu mara ya kwanza kabisa nilipoweza kuona filamu kule Upareni, walikuwa wanaleta zaidi hizi educational films ambazo zilikuwa zinakuja sana sana ni kwa ajili ya kilimo cha kilimo bora, kwa mfano kahawa.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi tu naweza nikasema ndio ka safari kangu ka kutaka kujua filamu inafanya vipi na mimi ni nani katika swali ambalo umeniulizia. Asante.
Upareni kulikuwa na kahawa sana, watu wanalima. Miaka hii naona wamekata ile mikahawa, kwa hiyo kile kilimo hakipo. Kwa hiyo kilimo cha kahawa walikuwa wanaleta hizo filamu, na pia ilikuwa sio tu kahawa, ilikuwa inaunganisha na kilimo cha pamba. Ni moja ya filamu ambazo nilizipenda sana, na wakati huo nilikuwa sina elimu na wala sijui kwamba inafanyika vipi, ila nilikuwa nimevutiwa tu na jinsi ilivyokuwa. Baada ya hapo nilipokwenda kusoma Nairobi, Kenya, kidogo kule wenzetu wako advanced. Kwa hiyo kukawa na hizo television, sinema zikawa zinanivutia. Nilipokuja sasa Uingereza nikakutana na kwamba wenzetu kama ambavyo tunafahamu, utengenezaji wa filamu ni kitu ambacho kinachukuliwa kwa kipaumbele sana na kinathaminiwa sana. Basi nikavutiwa, ikabidi niende nikasoma degree ya kwanza na baada hapo nikasoma masters. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi tu naweza nikasema ndio ka safari kangu ka kutaka kujua filamu inafanya vipi na mimi ni nani katika swali ambalo umeniulizia. Asante.
Swali la pili ni nini hasa kilikuvutia kuingia katika tasnia hii ya utengenezaji filamu?
Kama ambavyo nimeelezea kidogo kwenye utangulizo wa mwanzo mwa swali la kwanza, ni kwamba kilichonivutia sana sana ni mimi baada ya kuona zile sinema za elimu, educational films kama if you like, kama utapenda kuita hivyo. Na kilichonivutia ni zile sauti na zile image kwamba inakuwaje. Na tukirudi nyuma kidogo, miaka ile ya nyuma, hasa vijijini ambapo kulikuwa hakuna television, walikuwa wanaleta sinema za projector. Kama hapa nadhani nikiongea projector kuna watu ambao wanaweza wasijue, lakini projector ni ile ambayo unaweka ule mkanda wa filamu. Zamani walikuwa wanatumia bado zile negative, wanaweka ile mkanda, ile roller lile la negative ya filamu, alafu wanaweka kwenye ile projector, alafu ile projector ina project image kwenye either ukuta mweupe ama kwenye kitambaa kikubwa cheupe. Hata leo bado wanatumia projector hizo mazingira ambayo hakuna theaters au hakuna umeme, basi unaweza ukakuta wanatumia projector, japokuwa projector za sasa hivi ni tofauti na zile za zamani. Zamani ilikuwa ni kubwa kidogo, ambao unaona kabisa ule mkanda unakuwa na rola mbili, rola A na ile ambalo lina ule mkanda wenye ambao ndio unaanzia filamu, alafu inakwenda kwenye rola B linazunguka pale. Basi unaweza ukasikia ukiwa karibu wakati lile rola linazunguka, na wakati huo unaona zile image, alafu wameunganisha speaker kutoka kwenye ile projector ambazo zinatoa sasa sauti ya kile ambacho kinatokea pale. Inawezekana sasa ikawa zile ni sauti ambazo ni live, live kwa maana recorded ya maneno live. Kwa hiyo unaona midomo inavyoongea na kile ambacho unakisikia kinaendana na midomo ambavyo inakuwa ikiongea. Ama wakatumia kitu ambacho kinaitwa narration. Narration kwa Kiswahili sijui kwamba tunaweza kutumia neno gani, lakini pakawa na mtu ambaye anaongea kulingana na labda zile picha zilizoko pale ama kitu ambacho kinahusiana na zile picha ambazo tunaziona kwenye ile skrini kubwa ama pale ukutani. Kwa hiyo hivyo vitu nilivyokuwa nikiona wakati huo, kumbuka bado ni mdogo, nilikuwa najiuliza maswali mengi. Wanafanya vipi? Inatokeaje mpaka kitu hiki kinaonekana kinatoka kwenye chombo kimoja kinaenda kwenye ukuta ama kitambaa kikubwa cheupe kama ambavyo nilisema mwanzoni. Sasa ile ikawa imekaa nikiwa mdogo, lakini bahati mbaya ni kwamba mazingira ambayo nilikulia mimi tulikuwa hata hatuna television kipindi hicho, zilikuwa ni chache sana, walikuwepo ni watu baadhi tu wachache ambao wana television na wengi walikuwa ni wa mijini, na sisi tuliokulia vijijini kulikuwa hakuna. Kitu kingine ambacho kilikuja kunivutia, kulikuwa na bwana mmoja, mimi nimekulia sana Suji, nilipokuwa Suji Upareni kule Same, sio mahali ambapo ni wazazi wangu wamezaliwa, lakini nimekulia sana kule kwa sababu baba yangu alikuwa ni daktari na alikuwa anafanya kazi kule. Sasa kulikuwa na bwana mmoja anatoka Same. Same ni wilaya ambapo ni makao makuu ya wilaya ya Same. Basi yule bwana kama nakumbuka jina lake alikuwa anaitwa Katengu kama sikosei. Alikuwa anakuja na alikuwa na huu mpango wa filamu ambapo alikuwa anazitoa kule wilayani anazipeleka vijijini kwa kutumia ka television ka nchi 14 kama sikosei, kadogo dogo tu, lakini na speaker kubwa zile, basi zinatoa sauti. Alikuwa anakuja anakodisha chumba cha darasa, anaongea na mwalimu mkuu, anapewa darasa, naamini kwamba alikuwa analipia, sijui, lakini sisi ambao tulikuwa tunaingia tulikuwa tunalipia. Basi tulikuwa tunaenda tunaona sinema wakati huo, nakumbuka zilikuwa za Rambo, wakina Van Damme, tulikuwa tunaziangalia. Na huyu bwana alikuwa anafanya ile narration iliyokuwa anasema, kwa sababu wakati huo watu wengi wa vijijini tulikuwa hatujui English ilikuwa bado ni changamoto kwetu na walio wengi. Kwa hiyo alikuwa huyu bwana ana tafsiri kutoka kwa kile tunachokiona au anachokifanya lugha ya Kiswahili. Wakati mwingine nahisi alikuwa anapambishia, lakini ilikuwa ina mvuto, ilikuwa inasababisha mimi basi nilikuwa nafurahia na baadhi ya watu wengine walikuwa wanafurahia. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linafanyika sana. Kwa kupeleka sasa story hii mbele, hii style ambao walikuwa enzi zile za zamani walikuwa wanazitumia, inatumika hata leo, na mara nyingi inatumika kwenye film au independent filmmakers. Naposema independent filmmakers ni wale ambao kwa historia ya filamu, kwa mfano kama Hollywood ambapo ni giant wa kutengeneza filamu, kuna studios. Hasa zile studios zina misuli ya fedha, wanaweza wakatengeneza sinema ya bajeti kubwa vile studio itakavyopenda, na zikitoka hapo zinakuwa released kwenye theater na nini. Lakini leo kwa sababu kuna independent filmmakers kama mimi, bado tuna chances kubwa ya kutumia hii old technique ama njia hii ya zamani ya kwenda vijijini au sehemu kwa sehemu na projector ama na television inatumika. Unakuta independent filmmaker anakwenda kwenye maeneo fulani, basi ana showcase kazi yake kule, watu wanakuja wanalipia hata hela kidogo, anapata hela ya kurudisha gharama alizotumia kwenye kutengeneza filamu, na mara nyingine pia katika project inayokuja. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vilinivutia. Asante.
Swali la tatu ni changamoto unazokumbana nazo ulizokumbana nazo au unazokumbana nazo muda huu katika taaluma hii ya utengenezaji wa filamu.
Kama ambavyo nimeelezea kidogo kwenye utangulizo wa mwanzo mwa swali la kwanza, ni kwamba kilichonivutia sana sana ni mimi baada ya kuona zile sinema za elimu, educational films kama if you like, kama utapenda kuita hivyo. Na kilichonivutia ni zile sauti na zile image kwamba inakuwaje. Na tukirudi nyuma kidogo, miaka ile ya nyuma, hasa vijijini ambapo kulikuwa hakuna television, walikuwa wanaleta sinema za projector. Kama hapa nadhani nikiongea projector kuna watu ambao wanaweza wasijue, lakini projector ni ile ambayo unaweka ule mkanda wa filamu. Zamani walikuwa wanatumia bado zile negative, wanaweka ile mkanda ile roller lile la negative ya filamu, alafu wanaweka kwenye ile projector, alafu ile projector ina project image kwenye either ukuta mweupe ama kwenye kitambaa kikubwa cheupe. Hata leo bado wanatumia projector hizo mazingira ambayo hakuna theaters au hakuna umeme, basi unaweza ukakuta wanatumia projector, japokuwa projector za sasa hivi ni tofauti na zile za zamani. Zamani ilikuwa ni kubwa kidogo, ambao unaona kabisa ule mkanda unakuwa na rola mbili, rola A ni ile ambalo lina ule mkanda wenye ambao ndio unaanzia filamu, alafu inakwenda kwenye rola B linazunguka pale. Basi unaweza ukasikia ukiwa karibu wakati lile rola linazunguka, na wakati huo unaona zile image, alafu wameunganisha speaker kutoka kwenye ile projector ambazo zinatoa sasa sauti ya kile ambacho kinatokea pale. Inawezekana sasa ikawa zile ni sauti ambazo ni live, live kwa maana recorded ya maneno live. Kwa hiyo unaona midomo inavyoongea na kile ambacho unakisikia kinaendana na midomo ambavyo inakuwa ikiongea. Ama wakatumia kitu ambacho kinaitwa narration. Narration kwa Kiswahili sijui kwamba tunaweza kutumia neno gani, lakini pakawa na mtu ambaye anaongea kulingana na labda zile picha zilizoko pale ama kitu ambacho kinahusiana na zile picha ambazo tunaziona kwenye ile skrini kubwa ama pale ukutani. Kwa hiyo hivyo vitu nilivyokuwa nikiona wakati huo, kumbuka bado ni mdogo, nilikuwa najiuliza maswali mengi. Wanafanya vipi? Inatokeaje mpaka kitu hiki kinaonekana kinatoka kwenye chombo kimoja kinaenda kwenye ukuta ama kitambaa kikubwa cheupe kama ambavyo nilisema mwanzoni. Sasa ile ikawa imekaa nikiwa mdogo, lakini bahati mbaya ni kwamba mazingira ambayo nilikulia mimi tulikuwa hata hatuna television kipindi hicho, zilikuwa ni chache sana, walikuwepo ni watu baadhi tu wachache ambao wana television na wengi walikuwa ni wa mijini, na sisi tuliokulia vijijini kulikuwa hakuna.
Kitu kingine ambacho kilikuja kunivutia, kulikuwa na bwana mmoja, mimi nimekulia sana Suji, nilipokuwa Suji Upareni kule Same, sio mahali ambapo ni wazazi wangu wamezaliwa, lakini nimekulia sana kule kwa sababu baba yangu alikuwa ni daktari na alikuwa anafanya kazi kule. Sasa kulikuwa na bwana mmoja anatoka Same. Same ni wilaya ambapo ni makao makuu ya wilaya ya Same. Basi yule bwana kama nakumbuka jina lake alikuwa anaitwa Katengu kama sikosei. Alikuwa anakuja na alikuwa na huu mpango wa filamu ambapo alikuwa anazitoa kule wilayani, anazipeleka vijijini kwa kutumia ka television ka nchi 14 kama sikosei, kadogo dogo tu, lakini na spika kubwa zile, basi zinatoa sauti. Alikuwa anakuja anakodisha chumba cha darasa, anaongea na mwalimu mkuu, anapewa darasa, naamini kwamba alikuwa analipia, sijui, lakini sisi ambao tulikuwa tunaingia tulikuwa tunalipia. Basi tulikuwa tunaenda tunaona sinema wakati huo, nakumbuka zilikuwa za Rambo, wakina Van Damme, tulikuwa tunaziangalia. Na huyu bwana alikuwa anafanya ile narration iliyokuwa anasema, kwa sababu wakati huo watu wengi wa vijijini tulikuwa hatujui English ilikuwa bado ni changamoto kwetu na walio wengi. Kwa hiyo alikuwa huyu bwana ana tafsiri kutoka kwa kile tunachokiona au anachokifanya kwa lugha ya Kiswahili. Wakati mwingine nahisi alikuwa anapambishia, lakini ilikuwa ina mvuto, ilikuwa inasababisha mimi basi nilikuwa nafurahia na baadhi ya watu wengine walikuwa wanafurahia. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linafanyika sana. Kwa kupeleka sasa story hii mbele, hii style ambao walikuwa enzi zile za zamani walikuwa wanazitumia, inatumika hata leo, na mara nyingi inatumika kwenye film au independent filmmakers. Naposema independent filmmakers ni wale ambao kwa historia ya filamu, kwa mfano kama Hollywood ambapo ni giant wa kutengeneza filamu, kuna studios. Hasa zile studios zina misuli ya fedha, wanaweza wakatengeneza sinema ya bajeti kubwa vile studio itakavyopenda, na zikitoka hapo zinakuwa released kwenye theater na nini. Lakini leo kwa sababu kuna independent filmmakers kama mimi, bado tuna chances kubwa ya kutumia hii old technique ama njia hii ya zamani ya kwenda vijijini au sehemu kwa sehemu na projector ama na television inatumika. Unakuta independent filmmaker anakwenda kwenye maeneo fulani, basi ana showcase kazi yake kule, watu wanakuja wanalipia hata hela kidogo, anapata hela ya kurudisha gharama alizotumia kwenye kutengeneza filamu, na mara nyingine pia katika project inayokuja. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vilinivutia. Asante.
Swali la nne ni fursa mbalimbali au maalum ambazo umezipata au unatarajia kuzipata au ulizipata huko nyuma kutokana na kujihusisha na hii taaluma au fani hii ya utengenezaji filamu.
Fursa ya kwanza kabisa ni fursa ya kuweza kuhadithia, kutoa hadithi kwa mfumo huu wa filamu. Hiyo ni fursa kubwa sana ambayo imetumika vizazi na vizazi kuanzia historia ya filamu ilipoanzia Uingereza, Marekani, Ufaransa, Japan. Kumekuwa na wako kwenye historia hii nzuri sana ya kuhadithia hadithi kupitia mfumo huu wa filamu. Sasa hiyo ni fursa kubwa sana ambayo kwetu sisi kama taifa na kama jamii tunaweza tukaitumia, na ina nguvu sana hata kumshinda mwanasiasa, kumshinda mchungaji, kumshinda nani. Unakuta hizi kwa tamaduni za wenzetu. Sisi kwetu bado hatujafikia hapo kwa sababu hatuithamini hiki kiwanda cha utengenezaji wa filamu, hatukithamini. Jamii yetu ya Kitanzania haithamini. Lakini jamii na tamaduni za wenzetu ambao wametangulia na ambao tunaiga kutoka kwao, tunawaangalia, wanaithamini sana, na ndio maana ina nguvu. Na ndio maana hata vyuo vikubwa vingi duniani wana hicho kitengo cha kutengeneza utengenezaji wa filamu, kwa sababu wanajua ni jinsi gani ambavyo jamii inahitaji na jinsi gani ilivyokuwa na nguvu.
Kwa hiyo fursa zilizopo, kwanza moja kwangu mimi ni kuwa na hiyo fursa ya kuweza kuhadithia stori za kwetu, kwa jamii za kwetu, katika tamaduni zetu, katika mazingira yetu. Hiyo ni fursa kubwa sana. Na fursa nyingine ni kwamba inanikutanisha na watu wa aina mbalimbali, inanikutanisha na watu ambao actors ambao wamefanya kazi, wengine miaka mingi, wana uzoefu mkubwa, wengine hawana huo uzoefu wanaanza, lakini wote katika umoja wao, katika umwamvuli mkubwa, wote tunakuwa chini yake tukiwa na kusudi moja la kuhadithia hadithi kupitia mfumo huu wa filamu. Kwa hiyo ni fursa moja ambayo ni kubwa sana. Kidogo nimeshaanza kuionja, lakini bado naiangalia kwa mapana makubwa kwa siku zinazokuja na miaka inayokuja. Ambacho nimeshapata ni kwamba nipata fursa ya kufundishwa na kusoma na kwenda kufanya kazi na baadhi ya watu ambao ni watengenezaji filamu ambao duniani hapa tayari wamekuwa na hiyo reputation. Hiyo ni kitu kimoja ambacho ni fursa ambayo nimeipata, na kuwa na elimu ambayo nimeshaipata ambayo naweza nikashirikiana na Watanzania wenzangu, na sisi tukawa kwenye ramani ya watengeneza filamu, kwa sababu bado hatujawa kwenye ramani ya utengenezaji filamu. Na nadhani zamani Tanzania ilikuwa inayo, lakini kwa namna moja nyingine ile ramani imepotea. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati mzuri, kwa sababu nimeona hata jitihada za serikali ambazo wameanza kuziweka kwenye kiwanda hiki cha filamu. Kwa hiyo ninaweza kusema hivyo. Asante.
Wakati tunaelekea ukingoni katika mahojiano haya, tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii na maendeleo katika sekta ya teknolojia kwa ujumla, mtandaoni, kumepelekea fursa na changamoto. Kwa mfano, kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii, mtu yeyote anaweza kutengeneza mfano wa filamu au akasimulia hadithi inayoweza kuwa kama filamu. Kwa hiyo inatoa fursa kwa mtu yeyote kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa pili, pengine ninyi ambao ni wataalam katika fani hii mnaweza kujikuta kama mmevamiwa na watu ambao si wana taaluma, lakini pengine kutokana na umaarufu wao wakaweza kufanya vizuri zaidi ya ninyi ambao mmebobea katika fani hiyo. Sasa sijui kwa mtizamo wako unalionaje hili la mitandao ya kijamii na teknolojia, habari na teknolojia kwa ujumla, kwenye jinsi inavyotoa fursa au inavyoleta changamoto katika fani hii ya utengenezaji filamu.
Yaani kweli kabisa kama ambavyo umesema, kuna changamoto kubwa ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kila kimoja kina nafasi yake. Ukiangalia mitandao ya kijamii inakuruhusu kanafasi kadogo, labda baadaye huko wanaweza wakafanya ikawa kubwa. Lakini pia kwa mfano YouTube, ukiondoa Instagram, labda Twitter, TikTok, unakuta hawakupi nafasi kubwa na ya kuweza kutengeneza hizi story ama kutengeneza filamu ama mfano wa filamu kama ambavyo umesema. Zipo kwa makusudi ambao wametengeneza au watengenezaji wa hiyo mitandao ya kijamii walikuwa wamekusudia kwamba hadithi zisemwe kwa namna gani, na unakuta ziko powerful. Wanaokuwa wanatengeneza hawa content creators wa mitandao wametumia, na wengi ambao wanajua kuitumia imekuwa ni na nguvu kubwa sana, na imesukuma ile adhma ya mtu binafsi ya kwamba anataka kufanya nini. Kwa hiyo hiyo ni nafasi special ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunapokuja kwenye filamu kama filamu yenyewe, bado mitandao ya kijamii hasa hii ambayo iko powerful, TikTok, Twitter ama Instagram na mingine mingi ambayo ipo bado haiwezi kafikia kwa sasa hivi, angalau haiwezi kafikia ukubwa wa filamu. Filamu inakupa nafasi kubwa sana ya kuonyesha ubunifu, ya kuonyesha, ya kupanua mapana ya ile story ambayo Unataka kuelezea hadithi ile katika yani inakupa nafasi kubwa ya kuweza hata kuingia kwa undani zaidi, japokuwa huwezi ukaingia ndani ndani, na inategemea ni filamu ya namna gani, kwa sababu filamu zina magrupu mengi. Kwa mfano documentary unaweza ukaelezea sana na ni kama uchunguzi wa kina. Filamu kama feature ama fiction wanavyoziita, japokuwa nyingine zinakuwa na nini true stories, hauwezi uka dig deeper kwa sababu ya pia ina limitation. Sio kwamba ina mapana makubwa wewe kufanya hivyo, hapana. Pia ina kiwango cha wewe kwamba huwezi ukakipita, kwa sababu una dakika, kumbuka, katika kuanzia kwenye feature film au wanaita long full length feature film, ni kwamba una dakika kuanzia lisali moja na nusu ama lisali moja plus ukaenda mpaka masaa 2 au masaa 3. Hasa katika hicho kipindi sio rahisi kuelezea kila kitu kila kitu kila kitu in details, ila ili uwe mtaalamu wa kutengeneza filamu kuna kitu kinaitwa subtext ambayo ni topic nyingine kabisa tofauti na hiki ambacho tunakiongelea. Ukitaka kuingia huko ina mapana yake. Sasa ndio maana nikasema kwenye kutengeneza filamu kuna changamoto hata uandishi wa ile miswada ya filamu ama wenzetu wazungu wanaita script kwa lugha ya Kiingereza. Sasa haya yote ukiyaangalia, unakuta TikTok au hii mitandao ya kijamii haikupi, haina nafasi ya wewe kuweza kuyavumbua kama utapenda kusema hivyo, ama kuyafanyia kazi kama ambavyo ungeweza kufanyia kwenye filamu. Kwa hiyo yote hii inahitajiana. Mitandao ya kijamii inamhitaji filamu na filamu inahitaji mtandao wa kijamii. Kwa sababu nikitengeneza filamu nitatumia mtandao wa kijamii kwenye kuipush au kuisukuma ili iweze ikafikia wale walengwa wangu. Hiyo ni kwenye filamu. Na mitandao ya kijamii pia inahitaji filamu, kwa sababu unakuta watu wanaweza wakaongelea filamu fulani iliyotengenezwa fulani, wakaongelea nani huyu mwigizaji fulani ambaye yuko kwenye filamu fulani, ama akaongelea hata mavazi yaliyotumika, ama akaongelea ile mazingira ile filamu ilipochukuliwa na vitu kama hivyo. Sasa ukitumia mitandao ya kijamii inasaidia sana. Kwa hiyo mimi ninaweza kusema kwamba changamoto sio kwamba siwezi nikaita changamoto. Mitandao yote hii inahitajiana, na watengenezaji wa maudhui ya mitandao ya kijamii hawawezi wakasema kwamba wanachukua nafasi ya watengenezaji wa maudhui ya filamu. Ndio naweza nikasema hivyo. Wote hawa wawili wanahitajiana. Asante.
Mwisho, sijui kama una ujumbe gani kwa watu mbalimbali, lakini hususan kwa sababu focus sana ya hizi interviews ni vijana. Je, una ushauri gani kwa vijana hususan katika wale wenye ndoto za kufikia pengine hatua uliofikia wewe au hata katika fani nyingine, vitu ambavyo pengine vimekusaidia mpaka kufika katika hatua hii? Karibu sana.
Ushauri gani naweza nikatoa kwa vijana hasa hasa ama watu ambao mtu angependa kuwa mtengenezaji wa filamu, haijalishi kwamba wewe ni kijana au vipi. Ukitaka kuwa mtengenezaji wa filamu, mimi ningekusihi sana usikimbilie hela, kwamba unakwenda kutengeneza hela. Hapana, unakwenda kupata hela nyingi kwenye kutengeneza filamu. Kwanza kwenye kutengeneza filamu hakuna hela. Ningependa kwamba ushauri uwe ni kwamba wewe unataka kuwa mtu ambaye a storyteller, mtoa hadithi ama mhadithia hadithi kama inaweza ikawa inaleta maana. Huo ni ushauri mkubwa. Alafu haya mengine yatakuja. Na ushauri mwingine ambao ningependa kuutoa ni kujitahidi na kujifunza kwamba hili gari letu la filamu linafanyika vipi, ili uweze kuwa katika standard ambazo zinatakiwa za kimataifa na za kukubalika hata kwa wengine, ujifunze kwanza wenzetu wanafanya vipi, na uweze kuwa na ngozi ngumu, kwa sababu utapitia changamoto kubwa na nyingi ambazo ni rahisi sana kukatisha tamaa, na kama wewe unapenda kuwa mhadithia hadithi ambazo hutaweza kufanya, kwa sababu ina changamoto nyingi sana, na hasa kama ambavyo ulivyosema kifedha. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao ningeweza kuutoa. Asante sana.
Kaka, pole sana kwa sababu nimekuwa nakimbizana wiki nzima na kazi hapa. Nilidhania Jumapili ningeweza kufanya, sikuweza kufanya mambo ya familia na nini kama unavyojua. Lakini leo nilikuwa niko off kazini na niliamua kufanya kazi yako hii. Niwie sana radhi kwa sababu nimekucheleweshea, nikijua ya kwamba inakuwa ni episodi ya 4 ambayo nadhani sijui kwamba unatoa monthly, weekly ama vipi ama daily, niwie radhi, ila nimeifanya. Kwa hiyo sasa hapa ninachofanya napitia tu haya mafaili niliyorekodi na afu na kutumia. Asante sana na niwie radhi sana, naamini ya kwamba unaendelea vizuri na mambo yako poa. Asante.